Ambaye tunajua mpira, inakuwaje tunalazimishwa sare na watu kama hawa hapa? Hawa sio level yetu ya kucheza na sisi. Sema tu kuna vitu ambavyo vinatumika ndani ya uwanja na nje ya uwanja, ndio maana unakuta kama hivi sina raha. Kwanza nitakuwa nimfunge ndio niwe na raha zaidi ya hapa. Na upande mwingine kwa kweli refa hata hajaniridhisha kwa mpira leo tucheza leo, hajaniridhisha mimi, sijaridhika na refa. Hiyo faulu ya Mzamiru kuleta faulu kwa Aziz Ki anatufunga sio kweli, na siku zote ndio walivyo. Refa huwa anawabeba sana, ndio maana kimataifa hawajafanya vizuri. Umeona mpira unaonekana nani kacheza mpira mwingi, nimecheza mpira mwingi sana, lakini ni shida iko hapo tu. Refa kila dakika kadi, kila dakika kadi. Sasa wewe ukimpa mchezaji kadi kila dakika unamfunga, hawezi akacheza mpira vizuri.
Mataifa kwa Awara. Awara ametukataa, tumerudi kwa mke wetu, tutamfunga mpaka akishinda ndio ushindi wake huu. Yeah. Tumetoka kwa Awara, tumekataliwa, tumerudi kwa mke wetu. Simba ni mke wetu. Kwa sababu ukiangalia shot on target kama vitu tuko sawa tu. Sawa. Sisi tumepata clear chance na wao wamepata clear chance, tumeshindwa kuzitumia na wameshindwa kuzitumia. Tumshukuru Mungu tu kwa draw, lakini sisi rekodi yetu iko pale pale. Nikwambie, sisi tukatoka tufunge leo, hatufungu tena. Mechi 43 tunafikisha mechi 50, tunavunja rekodi za Al Ahly, tunavunja rekodi za watu wote sisi bila kufungwa. Mechi 43 hii hapa tunafunga mechi 10 mbele tunafikisha mechi 50. Hatufungi, rekodi ya dunia Yanga hawajapoteza mechi ya ligi mechi 50, nakwambia dadangu. Mark my words. Tarehe 23 Oktoba tumeshindwa kufungwa. Hatufungwi tena mpaka msimu unaisha.
Kwa hiyo mlikuwa mmekubaliana kabisa leo hii mfungwe.
Leo sisi tumeingia kwa sababu morali yetu ilikuwa chini sana. Tulikuwa na morali ya chini kwa sababu sisi tumepoteza mechi ya muhimu sana. Imepita Al Hilal. Tulikuwa na morali ya chini ndio maana kama umeona tulikuja wachache, hatujaja wengi kama wao, na wao wamekuja wamejiamini, sisi tunashinda. Lakini leo sisi tumeweza sio matokeo mazuri, lakini wameshindwa kutufunga hapa, hawatufungi tena. Nakwambia tena dada yangu. Asante sana dada yangu. Tukutane tena mzunguko ujao, tunawapiga hapa.
Mnawapiga ngapi?
Wao wanaenda kudondosha point kesho kutwa. Lakini sisi tuko pale pale juu. Hatufungi tena dadangu, nakwambia.